Zaidi ya watu 14 hawajulikani waliko baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa waliojidai kuwa wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi.
Na watu hao wanadaiwa walikuwa wakijishughulisha na kazi zao wakati walipovamiwa na kukamatwa. Na kama Feisal Abdulrahman anavyoripoti, familia za watu hao sasa zinataka haki kuhusu wapendwa wao.
Siku angali changa katika mtaa wa Sokombuzi, kaunti ya Garissa, Fozia Abdi ana machungu moyoni ambayo ni nadra sana kwa mtu wa umri wa kimo chake kuificha. Uso wake unadhihirisha dhiki aliyonaye moyoni. Fozia anatupa kumbukizi ya tarehe 24 mwezi huu. Barafu wa moyo wake Mohamed Yusuf alibebwa hobela hobela na watu waliojitambulisha kwa maafisa wa ATPU.
Waxaa qaatay sideed nin oo askar ah oo antateer ah kamee.
Amechukuliwa na watu nane maafisa wa usalama kutoka ATPU.
Booliista waa la aaday, ilaa habeenkii oo dhan baa la aadayay oo taleefon la diray.
Tulienda hadi kwa polisi, tulimkosa.
Baadaye familia ya Yusuf alifika kwenye kituo cha polisi cha Garissa na kupiga ripoti, lakini wakaarifiwa kwamba Yusuf yupo kwenye makao makuu ya ATPU jijini Nairobi. Shirika la Muri linalosimamia masuala ya utetezi wa haki ya binadamu linataka haki na sheria zichukue mkondo wake.
Mashirika haya ya serikali lazima ifuate sheria, na sheria imesema wazi, ukimshika mtu umpeleke kotini katika masaa 24.
Aidha, viongozi wa siasa wameonekana kunyoshea kidole cha lawama asasi za usalama kwa kukiuka haki za raia wake.
Have had many people who have disappeared without a trace, and they were attacked at their residences while on the road, and they were never found again. And the people who took away these people have never identified themselves who they are. They are masked like the terrorists themselves. They have unregistered vehicles. And even where we get the number plate of the vehicle, when we find out to the NTSA, the registration is fake or it does not exist.
Kwa familia ya Yusuf ambaye alikuwa imamu, mwalimu wa madrasa na pia tegemeo kwa familia yake, hali iliyoathiri shughuli nyumbani kwake. Si Yusuf pekee, familia zingine 14 zimesalia na maswali kuhusu wanao kukamatwa na kutoweka. Ni katika msala huo napokalia Mama Fozia Abdi usali sala zake tano kila siku akiomba tu kumwona bwanake akiwa hai, akidai kuwa watu wanaodai kuwa ni maafisa wa usalama waliweza kumteka nyara, na anasema iwapo ana makosa afikishwe mahakamani na kama hana hatia yoyote awachiliwe huru. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.